Dodoma TV, asante sana kwa kuendelea kuchagua kutazama Dodoma TV. Tunakualika hapa kutazama The Morning Power Show Jumatatu mpaka Ijumaa. Sisi tunakuwa hapa kuanzia saa 1 mpaka saa 3 asubuhi na tunakuwa tukiyazungumza masuala mbalimbali ambayo yanakugusa wewe pia mtazamaji wetu, lakini hatuja kuacha, unayo nafasi ya kuendelea kushiriki nasi kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram na Twitter tunafahamika kama Dodoma_TV, Facebook Dodoma TV, lakini YouTube channel yetu ni Dodoma TV. Bila shaka utakuwa mzima na buheri wa afya. Karibu sana kuitazama The Morning Power Show. Mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu hapa ni Lucas Godwin Kitambe ambaye yeye huwa sijui, ila nataka nikusemee, nadhani huwa unakosa muda wa kufanya mazoezi na mazoezi yako unakuja kuyafanyia hapa.
Yaje? Mazoezi ya.
Hapa hapa ofisini ukikaa ndo unahisi unafanya mazoezi.
Kwa nini?
Yeah.
Kwa nini?
Nimekuona kwa siku zote hizi. Kwa hiyo nimejipa majibu, huenda ukawa unakosa muda kufanya mazoezi yuko nyumbani na mazoezi yako unakuja kuyafanyia hapa.
Kwamba nikija na sio kweli. Mazoezi nafanya nyumbani.
Na hapo unafanya kuchangamsha mwili.
Kidogo, yes, yeah. Lakini sijui yani huwa ni kwa maana gani yani wewe unavyozungumza kwamba huwa nafanyaje?
Unaweka sawa. Na yani nakuona yani
Kumbe. Hiyo sasa ni kuweka tu tayari mwili kwa ajili ya kuanza kazi. Lakini mazoezi nakuwa nishafanya nyumbani.
Aha.
Ya, mazoezi ni kawaida nyumbani.
Nimechukua hiyo, nitajaribu na mimi ili nione kama ninaweza kuweka sawa mwili wangu.
Kufanyaje? Usije ukakosea. Kwa sababu inatakiwa uwe na uzoefu, lakini pia uendane na step. Step sawa, ukikosea itakuwa imekula kwako.
Eti
Yeah. Hope upo vizuri kabisa.
niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ukiachana na habari ya Mariam, wewe ni mtangazaji, mwandishi wa habari. Kuna vitu ambavyo vinajitokeza ndani ya safari yako ya career yako ambayo unakuwa nayo. Vinajitokeza vingi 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 sana ambavyo unatamani wewe kama wewe, kwa sababu vinakuwa vimependeza, yani yani vina match na hali yako ya taaluma yako unaenda nayo, na kwenye jamii vinakuwa vinaongelewa sana au vinapigiwa kelele sana. Unakichukua na unaanza kutembea nacho. Miongoni mwa vitu ambavyo wewe unatembea navyo sana ni kuhusiana na swala zima la usawa, sawa, na kupinga ukatili, sawa.
Naam.
Kuna taarifa ambazo amezitoa mbunge wa jimbo la Arusha mjini, Mheshimiwa Gambo. Nilijaribu kushare, nadhani uliona, kuhusiana na vitendo ambavyo vinafanywa au vinafanywa na watoto wetu.
Naam.
Tumekuwa tukisema kwamba wanafanyiwa, lakini wakati wengine wanafanya wenyewe, wanafanyiana wenyewe.
Wanafanya wenyewe, wanafanyiana wenyewe.
Sasa hii taarifa ilikuwa inasema kwamba huyu mbunge kwamba kwa jana nadhani ilikuwa kwamba anasema leo nimehudhuria kikao cha wazazi shule, kuna visa vimesemwa mpaka nimeshtuka.
Naam.
Watoto wanafanyiwa, hii wanafanyiwa na kufanyiana vitendo vya ukatili wa kingono kwa kulawitiana kwa mfano akatoa takwimu sasa.
Naam.
Darasa la kwanza
Katika hiyo shule aliyokwenda.
darasa la kwanza watoto 22, la pili 4, la nne wako 15, la tano 8, la sita wako 14, la saba 1 na MEMKWA 1. Ya, mimi nilishtuka. Chukulia ni Arusha hiyo na ni shule ni moja. Idadi ambayo ukipiga mahesabu 22 na kwa 26, 39, jumlisha 8 na kwa 47, alafu kijumlisha na 14 inakuwa kama 61, ukijumlisha na la saba mmoja inakuwa 62 na 63 kwa shule moja.
Hali ni mbaya na mara zote unakuta sasa hivyo vyote vinakuja kugundulika tayari, yaani tayari imeshatokea, na sio kugundulika wakati labda mmoja anamwambia mwenzake tufanye hiki na bado hawajafanya, au mtoto anaambiwa na mtu tufanye hiki na bado hakijatokea.
Ishatokea. Anaambiwa na mtu
Kwa nini sasa ukija kujiuliza kwa nini visigundulike katika hatua ya awali ambapo vinatarajiwa kwenda kufanyika ili mtu akazuia? Turudi pale pale, wazazi hawazungumzi na watoto, wazazi hawana ukaribu na watoto wao, kwa hiyo hawawezi kuyagundua haya, wanakuja kugundua baadaye tena mpaka kuona kwa nini kuna hiki.
Na watoto wao. Lakini pia licha
Na isitoshe hapo kuna mtoto ambaye aligundulika tayari kabisa kwamba amefanyiwa, sasa wakachukua hatua kuanza kuzungumza na watoto kuwadadisi, ndio unakuja kugundua na mimi fulani ananiambiaga hivi, na mimi fulani amewahi kufanya hivi, mimi na fulani waga tunafanya hivi, baadaye kabisa.
shaumiwa ya inaumiza, lakini unaona kabisa kwamba kwa idadi hii unaona kabisa kwamba taifa kama taifa lipo kwenye hatari sana kwa kupoteza nguvu kazi ya watoto, kwa sababu kadri ambavyo siku zinazidi kwenda na hivi vitendo vinaongezeka, kuna haja ya kutafuta ufumbuzi. Ukiacha mbali na wazazi, okay, tumeshaona tatizo lao kubwa sana, wazazi hawawezi kuzungumza na watoto wao, lakini mi nahisi au napenda shuleni kuwe kuna utaratibu wa walimu kuzungumza na watoto wao juu ya haya na wanafunzi wao juu ya haya mambo ambayo yanakuwa yanatokea kwenye yanawapata, na hasa hasa kwenye eneo la wao kama wao watoto kuanza kufanyiana vitendo kama hivyo.
Na ni wakati sasa hivi lazima tukubali, yaani wakati tulionao sasa hivi sio wakati wa kuzungumza vitu kwa kificho, ni wakati wa kuzungumza vitu kwa uwazi, ni wakati wa kukaa na watoto wako. Haijalishi wewe ni baba na mila zenu, desturi zenu haikuruhusu wewe kuzungumza na binti yako wa kike kuhusiana na masuala ya ngono, lakini kwa wakati tulionao ni wakati wa kuzungumza, ni wakati wa kumweleza ukweli. Yani unamwambia kuna hasara 1, 2, 3, 4, mtoto anaelewa. Yani sio juu juu tunaambia usifanye hiki, usifanye. Kwa nini? Yani kwa nini nisifanye? Nikifanya ninapata shida gani?
Napata nini?
Na nisipofanya ninafanya nakuaje?
Nisipofanya na kuwaje?
Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza kusema kwamba mimi naongea nao na wakataza kila siku, lakini vile ambavyo unazungumza naye ni kama unamtuma wewe, mnenda kajaribu.
Unafanya kwa unazungumza kwa kuficha,
Unamfanya hebu kajaribu mtu anakuambia sasa kwa nini?
haumweki wazi.
Yaani ngoja nijaribu nione nini kitatokea. Lakini kama tungekuwa wawazi, ni watu wa kufunguka, wa kueleza ukweli, unamwambia mtoto kwa uwazi kabisa, unatafuta muda mzuri pia wa kuzungumza nao, unajenga urafiki, mtoto anakuwa mbona mama mwenyewe tu ananiambiaga hivi vitu? Yaani kwa nini mimi mtu akiniambia wewe ni mzuri, wewe ni mrembo, jioni njoo tufanye hiki na hiki, kwa nini nisimwambie? Wakati mama mwenyewe ashaanza kuniambia, wakati baba mwenyewe ameshaanza kuniambia, kwa nini nisimwambie?
Ya, kwa kuna kila sababu ya kuongeza nguvu kwa wazazi kama wazazi kuzungumza na watoto wao kwa uwazi pasipo kuficha chochote.
Kabisa. Ndio.
Mweleze kabisa kwamba nakukataza hiki kwa sababu ya 1 2 3. Ukifanya utapata 1 2 3.
Lakini pia watoto wa siku hizi ni wadadisi, Lucas, kwa sababu maisha pia yasitufanye tukaendelea kuwaharibu watoto wetu.
Na wadadisi, yes.
Mtoto ana miaka 4, mtoto ana miaka 5, wazazi wanalala naye chumbani. Mtoto anaona wakati mwingine na akitoka pale anaenda kujaribu. Lakini kuna hii sasa hivi unakuta umekuwa, nadhani pia umekutana na video mbalimbali za watoto wakicheza. Mtoto anacheza na mzazi anafurahi vile mtoto anavyocheza, anamrekodi. Umeona? Fanya, na wakati mwingine anamfundisha fanya hivi, fanya hivi, cheza hivi, cheza hivi, wacheze hivi, wafanye hivyo. Kwa hiyo pia sawa ni utandawazi, lakini
Labda hiyo wakati mwingine inaweza kuwa for fun, Mariam, ambao mnacheza, sio mbaya kucheza, lakini
Lakini yule mtoto anachezaje na kwa nini umrekodi?
katika
Kwa nini umposti kwenye mitandao ya kijamii na yule ni mtoto?
Hiyo sasa ndo shida nyingine.
Unajua?
Lakini kwa kucheza kama kujifurahisha, na hata kama ukamrekodi kwa ajili ya kuja kumuonyesha jinsi na nimeona Mariam.
Umeshaona watoto wanaorekodiwa wanavyocheza? Ah.
Lakini yote kwa yote, wazazi turudi kwenye, sijui turudi, sijui tuanze, kwa sababu ukiangalia kwamba wazazi wengi wa Kiafrika hawana hiyo tendency ya kuzungumza na watoto wao kwa uwazi.
Tuchukue hatua. Utaratibu, naam.
Iko hivyo. Unajua kuna cha kushangaza, kuna mwalimu, mzazi ni mwalimu, anafundisha shuleni, anafunguka kwa watoto wanafunzi vizuri kabisa, lakini cha ajabu sasa anashindwa kufunguka kwa watoto wake.
Kwa watoto wake hawezi. Nisha kuzungumza na daktari mmoja, ni daktari. Anakuambia mimi kwa kweli kwa watoto wa wenzangu mtu akija hospitali labda ni mtoto mdogo, labda amefanyiwa kitendo kibaya, nahitaji kumkagua, yani ninaweza nikafanya, lakini sasa mtoto wangu yani unajua zile mila zetu yeye haziruhusu. Kwa hiyo unaona iko kitu. Kwa hiyo bado inatokea.
Lakini tunabidi tubadilishe mitazamo na misimamo. Wakati mwingine tunasema haya, ile kuwa wazi, tunasema tunaiga watu wa magharibi. Kuna vitu vya kuiga vya watu wa magharibi ambavyo vina manufaa kwetu, vinatusaidia.
Naam.
Lakini kuna vitu ambavyo kimsingi sio vya kuiga kwa sababu vinaweza vikaharibu tamaduni zetu.
Kabisa. Ndio. Lakini tukiachana na hiyo pia leo umefanyika uteuzi ambapo wataapishwa leo tarehe 20 na Simon Sirro ameteuliwa kuwa balozi Zimbabwe pale.
Tarehe 20. Zimbabwe.
Na
Kidogo ukisikia Zimbabwe utakuwa unapaelewa.
jamani, haya bwana, huyu alikuwa ni mkuu wa jeshi la polisi. Kwa hiyo ameteuliwa kuwa balozi pale Zimbabwe na uapisho wake utafanyika leo, na nafasi yake imechukuliwa na kamishna wa polisi ambaye yeye
IGP. Wambura.
kamishna wa polisi Camillus Wambura ambaye yeye amepandishwa cheo sawa sawa na amekuwa inspekta jenerali na kuwa mkuu wa jeshi la polisi.
Yeah.
Amepandishwa cheo alafu ameteuliwa kuwa mkuu wa jeshi la polisi.
Amepandishwa cheo. Afu akapewa.
Kwa hiyo wako wengi ambao pia wameteuliwa.
Kuna wengi pia. Ramadhani Kingai ambaye amekuwa sasa mpelelezi wa makosa ya jinai.
Naam. Uapisho unafanyika leo na tunawatakia kila la heri katika nafasi hizo mpya ambazo wamezipata katika kuitumikia nchi hii.
Unajua uongozi kweli ni kupokezana vijiti. Ya, kwa sababu hata kabla hajawa IGP Simon Sirro alikuwepo mtu mwingine.
Naam.
Kwa hivyo tunapokezana, na kama umeona pia kwenye JWTZ pia tayari ameshatoka Mabeo kaingia mwingine.
Kastaafu bwana na ameshaagwa.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo. Maisha ya uongozi yanakuwa hivyo. Kwa cha kujifunza au ili umalize vizuri, ukumbukwe. Unajua ili uache legacy, fanya kazi vizuri, fanya kazi kwa bidii, watu waone, tenda haki, fanya wema, hivyo tu utakumbukwa sana.
Fanya zionekane. Haki, utu kabisa. Wakati mwingine tumia busara pia.
Yes, yeah. Hilo ni muhimu sana.
Yaani unajua kabisa haikupaswa kuwa hivyo na mambo mengine mengi, lakini kuna wakati busara huwa zinatumika. Naam. Tuelekee sasa kwenye mitandao ya kijamii tufahamu nini ambacho kimeandikwa huko, nani kasema nini, nani kaandika nini. Tunaungana na Benedict Ngelangela anayetufahamisha haya, ambaye mimi wakati wote nikisikia huwa nafurahi sana kumsikia anavyotueleza huko kwenye mitandao ya kijamii kunani. Tuungane naye tufahamu zaidi.
Hello, hello. Siku nyingine, muda mwingine, saa nyingine tunakutana hapa katika The Morning Power Show. Mimi naitwa Benedict Ngelangela. Hello Dodoma, hello Tanzania, good morning Dodoma, good morning Tanzania. Na nipo hapa kwa dakika chache kukuletea baadhi ya mambo muhimu ambayo yameandikwa na kuwekwa pia kupitia mitandao ya kijamii. Naanza na hii hapa kutoka kwa msemaji mkuu wa serikali ambaye ameweka matukio katika picha wakati waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana akizungumza pia na waandishi wa habari juu ya utekelezaji wa vipaumbele vya bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka 2022 2023 ambayo ilikuwa ni siku ya jana tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2022 jijini Dodoma. Mabibi na mabwana, naomba nikuchukue gigidi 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 pwa nikakuonyesha kile ambacho alikuwa anakizungumza kwa sekunde kama 50 hivi za nguvu, waziri akiwa katika majukumu yake, lakini pia akiwataarifu jambo wananchi. Na sisi kama Dodoma FM Radio, sisi kama The Morning Power tunakuletea moja kwa moja, tunalishika kama lilivyo na tunakuangushia pwa.
Mwaka 2022/23 Wizara imejipanga kuanza kutumia mfumo wa kielektroniki wa kupanga huduma za malazi na chakula katika daraja za ubora wa nyota, yani wanaita Accommodation Service in Tanzania Asset, kwa kutumia vigezo vilivyowekwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, mfumo huo utawezesha watoa huduma za malazi na chakula kujitathmini wenyewe kabla ya kupangwa katika daraja la ubora, ambapo mfumo na mafunzo yatatolewa kwa wadau hao kuhusu matumizi ya mfumo huo. Jitihada hizo kwa pamoja zitasaidia kuongeza idadi ya watalii na mapato, hivyo serikali kuwa na uwezo mkubwa wa kuwahudumia wananchi wake.
Haya, baada ya kumaliza kuweza kutazama video hiyo moja kwa moja, naomba nikupatie kitu kingine tena kutoka katika ukurasa wa COSOTA Tanzania. Hawajaandika chochote katika upande wa caption ama kutokea chochote katika upande wa maandishi, lakini walichotupatia ni nafasi ya kuona picha za kila ambacho kiliweza kufanyika siku ya jana kwenye mkutano wa wadau wa sanaa mbalimbali. Nikizungumza wadau wa sanaa mbalimbali, kuna wale watumiaji wa sanaa, kuna wale wasanii wenyewe, na kuna wale ambao wanunuzi, wasambazaji, lakini pia wauzaji na watu wengine tofauti tofauti. Kwa kuna wasanii, waimbaji, watunzi, waigizaji, watu wa vyombo vya habari na wengineo, watu mbalimbali ambao walipata nafasi pia kuweza kupewa elimu na kupata nafasi ya kutoa mawazo yao katika namna gani bora ya kuweza kutoa mchango wa kuboresha sheria ambazo zitatumika katika kukusanya fedha kwa ajili ya mirabaha kwa ajili ya wasanii mbalimbali ambao inakuwa imekuwa au tumeanza au imeanza kutolewa hivi karibuni. Kwa hizo ni baadhi ya picha, tunaomba nikupeleke ukazitazame picha. Kwa mfano hiyo hapo pia viongozi pale mbele walikuwa wanazungumza na mgeni rasmi pia alikuwepo hapo, au waliweza kupata nafasi pia na wamejitokeza kiukweli. Viti ambavyo vilikuwa vimepangwa kuwekwa, baadhi ya gap zilikuwa chache sana kama ambavyo unatazama watu waliweza kufika. Kwa hiyo hongera kwa waliojitokeza, mbarikiwe sana watu wa dance pia niliwaona pale wamejitokeza, na watu wengine tofauti tofauti pia walijitokeza. Kwa hiyo sura pia mpya kwenye sanaa nini na nini, na waliweza kupewa questionnaire kujaza. Lakini pia kama ulikosa nafasi ya kujaza, tembelea website ya COSOTA, andika COSOTA Google huko, alafu ni kwamba utaipata moja kwa moja na kuweka maoni yako katika njia ya kidigitali. Kwa fupi, hizo ni baadhi ya picha za matukio ambayo yaliweza kutokea siku ya jana. Haya, ndugu zanguni, nimalize na hii hapa ya mwisho kutoka ukurasa wa Dodoma FM Radio. Unaweza ukawa follow ndugu zetu hao, na wameweka title ama nani kubwa zaidi kwamba wachezaji wetu wamepumzika, na kuandika maneno tulipanga likizo yetu kumalizika tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2022. Makocha wakashauri tuwaongezee wachezaji wetu muda wa mapumziko kwa sababu walikuwa na msimu mrefu na kupata nafasi ya kupumzika kutokana pia na majukumu ya klabu na timu za taifa. Kwa hiyo hayo ni maneno pia ya Haji Manara, mhamasishaji kutoka timu ya Yanga. Kwa hiyo tunafahamu mara nyingi sana kwenye mambo yake ya kuongea anapiga pia mambo fulani watu nini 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 nini. Poa, yote hayo ni kazi yake, kwa yuko vizuri kiukweli kabisa. Kwa nadhani ni mmoja kati ya wahamasishaji ambao wakuigwa na kujifunza baadhi ya vitu vizuri kutoka kwake ambavyo amefanikiwa kuweza kuvifanya. Hello Dodoma, hello Tanzania, nimemaliza. Yeah, kwa ufupi ni kwamba nimemaliza na yeah, niko tayari kuondoka hapa bila kusema hello Dodoma, good morning, hello Tanzania, good morning. Kuwa na Jumatano njema, lakini pia kuwa na asubuhi njema zaidi na yenye baraka tele. Mimi naitwa Benedict Ngelangela, Facebook Benedict Ngelangela, Instagram pia Benedict Ngelangela. Asante na ubarikiwe kwa kuendelea kuitazama Dodoma TV.
Haya bwana, asante sana Benedict Ngelangela kwa kutupitisha huko na kutufahamisha nani kaandika nini, nani kasema nini kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mtazamaji, bado unao nafasi ya kutembelea pia kwenye mitandao tofauti tofauti, bila kusahau mitandao yetu hapa Instagram na Twitter tunafahamika kama Dodoma_TV, Facebook Dodoma TV. Pia huko kuna mengi ambayo tunaendelea kukuwekea kila baada ya muda mfupi ambayo yanatokea huko, utayafahamu kwa undani zaidi kupitia mitandao yetu hiyo ya kijamii. Sisi tumerejea tena hapa na tumekuwa tukizungumza pia hapa kuhusiana na mikopo ya halmashauri, na tumekuwa tukishuhudia pia kwa mfano halmashauri ya jiji la Dodoma ikigawa mikopo, na mikopo ambayo ukisikia unastaajabu kwamba kwa sababu ni fedha nyingi ambazo zinatolewa, lakini vikundi vinapata pesa nyingi sana, vya wanawake, vijana, watu wenye ulemavu wamekuwa wakipata hizo pesa, na unaona kabisa kabisa kwamba ukisikiza unaona kuna fursa hapa.
Unashangaa.
Hivi kwa nini tusitafute na sisi tukaungana?
Siungane.
Hivi tufikirieni wazo. Yaani ukishasikia tu zile fedha kwamba kikundi fulani labda kimepata milioni 100, ukitoka hapa aise, jamani, hebu tuache mchezo. Kuna pesa huku. Tutengenezeni wazo tukapate hiyo mikopo. Lakini baada ya muda kuna ambao wanachukua hatua, kuna ambao wanakata tamaa, anaona tu kwamba ya haiwezekani.
Wanazembea.
Yaani mimi
Alizungumza pale pale alipopata tu, kumbe kuna pesa za namna hii. Yaani hapo akapata, unajua kuna ile hali mtu ana shauku ya papo kwa papo, lakini kuanza kuitekeleza au kuchukua hatua inakuwa ni ngumu sana.
Kuchukua hatua au anahitaji kusukumwa
Na wakati mwingine anaweza yeye mwenyewe ndani akaanza kuhisi sio rahisi.
na haiwezekani.
Yaani anaanza kujisemea mwenyewe kwamba sio rahisi.
Hivi pale wanaomba wangapi pale mpaka mimi nije nifikiriwe nipate hivi?
Lazima
Umeona, kwa kuna vitu ambavyo pia huwa vinarudisha nyuma wewe mwenyewe tu kwa kujijibu bila kuwa na ukweli wa aina yoyote.
Bila kwenda sehemu kujua ukweli.
Yaani huna ukweli na bado unaona bana we, hizi sio zangu, hizi hazinihusu.
Yaani yeye ukweli wake ambao sio ukweli anauhalalisha kuwa ukweli.
Kabisa. Imekuwa ni changamoto. Tumezungumza na baadhi ya wakazi hapa Dodoma. Wao watuambie tu maoni yao ni yapi kuhusiana na hii mikopo ambayo inatolewa na halmashauri, mikopo ya vijana ambayo ni asilimia 4 4 2, kwa maana 4 vijana, 4 wanawake na 2 kwa watu wenye ulemavu. Wanadhani nini kiongezwe, nini kipunguzwe, ili mradi iongeze ufanisi zaidi katika makundi haya matatu. Twende tukatazame.
Kikundi kuna faida, sawa, kwa sababu unapokuwa na kikundi kuna hisa ambazo zote mmeweka kwenye kikundi chenu, ndio. Kwa hiyo ina maana hata kuna wakati unapokuwa kidogo umenani hii mambo hayajaenda vizuri, utatumia kikundi chako kwa ajili ya kukuupdate, umeona. Lakini kama unapokuwa unafanya mwenyewe binafsi, ina maana ukishaanguka ndo basi haujui sehemu gani tena ambao unaweza ukajiupdate ukaendelea na biashara yako. Lakini kwenye kikundi kuna faida, mimi nafikiri.
Kuwa kwenye vikundi kuna faida kwa sababu faida ya kwanza ni rahisi kukopesheka. Ukiwa unafanya kazi kwenye kikundi ni rahisi kukopesheka kwa sababu mkishakuwa kikundi ni rahisi kutambulika kama kikundi. Naweza mkajisajili, kuna mikopo ya vijana serikalini, lakini hata benki ukiamua kuwekeza inakuwa ni rahisi. Lakini pia katika mfumo wa ufanyaji kazi, kwa maana ya kwamba mkiwa wengi majukumu yanapungua. Mfano mimi shughuli zangu hizi, let's say tungekuwa watu watano sita, ina maana mimi ninapokaa lolini kuuza, wapo wengine ambao wanaweza wakawa wananisaidia kutafuta kazi, ina maana kwa maana ya kuchukua mzigo, alafu wapo ambao wanaweza wakasaidia katika kutafuta wateja, wapo ambao wanasaidia katika marketing, katika vitu kama hivyo hapo.
Binafsi ni bora zaidi kuliko ile ya kwenye kikundi. Kwa sababu gani? Ukija kuangalia hata pale unapomaliza kutumia mkopo na unapopeleka ama unaporejesha, kwa mtu binafsi inakuwa ni rahisi sana, kutokana na wewe kama wewe unakuwa umeshajiwekea kabisa lengo fulani kwamba hii pesa hapa niitunze kwa ajili ya kurejesha pesa fulani ambayo nimepewa na mkopo wa serikali. Lakini ukija kuangalia kwenye kikundi inakuja kuleta mzozo mkubwa sana. Kuna baadhi ya watu wengine wanakuwa hawajafikisha ile pesa ya kurudisha, na kikundi kama kikundi lazima kirudishe pesa taslim ambayo imepewa.
Ukifanya binafsi ni nzuri, ila ukiwa kwenye kikundi ni nzuri zaidi, kwa sababu unaweza ukapata faida maradufu ya ukifanya mwenyewe. Kwa mfano, mimi sasa hivi nafanya biashara peke yangu kama peke yangu, ina maana kama nadondoka nakosa msaada, sema labda wapi naweza nikashikilia tena mpaka kusimama, inakuwa ngumu mpaka kusimama tena. Ila kama tukiwa kundi, ina maana tunaweza tukajiorganize, tukafanyaje, tuka keep vizuri pesa zetu na ikawa mitikasi ikaenda safi.
Mimi ninavyoona ni bora tu mtu kuwa mtu binafsi. Kwa sababu gani? Ile inaweza kukusaidia hata kuendesha shughuli zako binafsi wewe kama wewe. Kwa sababu gani? Ukija kuangalia kwenye vikundi, kwa sababu ile pesa inayoingia kwenye kikundi lazima wote mgawane na lazima wote mpatiane pasu kwa pasu, ili uone kabisa wewe hapa sehemu fulani unachukua na unaenda kufanyia nini. Lakini ukiwa mtu binafsi wewe kama wewe unajua kabisa kiasi fulani mimi kinaingia.
Vikundi ni swala fulani la umuhimu sana. Vikundi kwanza kuna ushauri, kushauriana. Umeona mtu mmoja waga ni ngumu sana. Unaweza ukapata ile hela ikakuchanganya ukaingia kwenye mada zingine. Lakini vikundi kwanza kuna, mimi naonaga vikundi uaminifu upo. Paka mmeamua nyie mkae chini mkachukue pesa, ina kwamba nyie mna lengo. Sema sasa kuna watu tunasemaga wana tamaa. Wakishaona hela imeingia wanaanza kuingiza mambo mengine, ni bora bana tufanye hivi tu, ingekuwa hivi. Lakini mimi naona vikundi imekaa poa, na vikundi pia kama mkipata hela na mkawa mna tabia ya kusikilizana. Yaani huyu ni kiongozi, tusilete yale mazoea. Huyu ni kiongozi, hela ndo anayo yeye, basi tutimize lile lengo vijana, tutimize lile lengo, tusiingie kwenye malengo mengine tena.
Unajua bwana, mimi kwa maoni yangu kwanza nijibu, inafaa mtu mmoja ndo aweze kupata au watu wawili wanaoelewana, wanaopatana Beneti. Kwa sababu unajua mambo mengi ya kufanya kwenye vikundi yanaleta uvivu. Mambo mengi yanayofanya kwenye vikundi mnakuja baadaye mgombane, maybe labda mtu anafungua labda production yake. Production mpo vijana watano. Production ambayo mmefanya kazi moja na 200,000 300,000, mnagawana pale wote. Na unakuta hii mikopo imetolewa na nini. Kwa hiyo unakuta kazi nyingi mnafanya afu mwisho wa siku mtakuja mgombane. Kwa hiyo mimi naona bora kama inatolewa mikopo zaidi itolewe kwa kijana mmoja mmoja, na hasa serikali ijue kwamba je, itanufaika vipi na huyu kijana baadaye, je, atajiendeleza vipi? Na yani kwa watu wenye passion ya hivyo vitu, nahisi sio wote tu wanawatolea mikopo na nini, nahisi kwa mtu mmoja mmoja zaidi ya.
Vijana zangu mimi nawashauri kwamba tuwe na vikundi, kwa sababu hata serikali inawasaidiaga watu ambao tayari wameamua kujishika. Umeona? Kama unakuwa mmejishika mko kama kikundi, unaweza kupata msaada tofauti na mtu mmoja mmoja.
Ukiwa kundi, ina maana tunaweza tukajiorganize, tukafanyaje, tuka keep vizuri pesa zetu na ikawa mitikasi ikaenda safi. Watengeneze vikundi ambavyo vina maslahi na wachaguane watu ambao wanaendana. Kwa mfano sisi hapa ndani tuko zaidi ya watatu, yaani kuna mimi, kuna wengine tena watatu.
Sio? Kwa ni watu ambao tunafanya kazi kwa kufanyaje? Kwa kushirikiana. Kidogo kikubwa kinachoingia ni sisi wenyewe. Sisi wenyewe tunajua jinsi ya kujua hii kinaendaje, hiki kinaendaje, hiki kinaendaje, na tumeshatengeneza mitikasi mizuri ya kuweza kucontrol kila kitu katika ofisi yetu.
Ni kuuza. Wapo wengine ambao wanaweza kuwa wanasaidia kutafuta kazi, ina maana kwa maana ya kuchukua mzigo, alafu wapo ambao wanaweza wakasaidia katika kutafuta wateja, wapo ambao wanasaidia katika marketing, katika vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo mwisho wa siku ina maana mkiwa kwenye group inakuwa kuna faida. Lakini hii haiendi mbali sana kwamba inatofautiana na kufanya kazi ukiwa mtu mmoja, kwa sababu wahenga wana kawaida ya kusema kwamba ukitaka kwenda mbali nenda katika kikundi, lakini ukitaka kwenda haraka unaenda mwenyewe. Ukiwa mwenyewe ni rahisi sana kumanage hela yako, lakini unaweza ukawa ukiwa wengi, kuna zile tabia ambazo watu wakiwa kwenye kikundi kila mmoja anakuwa na tabia yake. Inawezekana watu ambao mko nao katika grupu moja wana tabia ya matumizi mabaya ya fedha. Hii kuimanage inakuwa ni ngumu, kwa sababu wewe unawezekana ukawa na matumizi mazuri, mwenzako ana matumizi mabovu. Kwa mwisho wa siku biashara ikawa inakuwa ni ngumu kwenu.
Kwa sababu gani serikali tayari imeshapitisha na hauwezi kusema eti pia ibadilishe, sababu ukisema mwananchi pia aweze kupaza sauti yake yeye kama yeye kwamba serikali iweze kunanilii iweze kubadilisha, inaweza ikawa ngumu, lakini iweze kubaki pale pale, lakini iweze kuangalia kwa namna moja ama nyingine namna ya kutatua au namna ya kuboresha ile mirejesho ya watu ambao tayari wanapatiwa mikopo na serikali husika. Vijana wachangamkie, sababu ndo wakati wao sasa hivi, sababu usipofanya mambo sasa hivi muda utakaokuja pia utakuwa ni muda ambao umeisha, utashindwa kufanya. Kwa hiyo vijana wachangamkie.
Haya, hao ni baadhi tu ya vijana wenyewe ambao tumezungumza nao na kubwa wametoa maoni yao kwenye mkopo katika kundi la vijana na kuona ni kwa namna gani wanafikiria kwamba mikopo hiyo inaweza ikaleta tija zaidi.
Mm.
Ukiwa unasikiliza maoni kutoka kwa watu ambao sasa wanasimamia hii, maafisa vijana, maafisa maendeleo, naamini kabisa kwamba ukisikiliza maoni ya watu tofauti tofauti na wewe unapata kitu kwamba watu wangu wanaelewa vizuri kuhusiana na hili, kwa maana hiyo mikopo, wanaelewa inatolewaje, wanaelewa ikishatolewa ina riba, haina, utaratibu gani mtu afate, lakini malengo ya kutolewa kwa hiyo mikopo yenyewe ni ipi na kwa nini inatolewa kwa mfumo huu ambao unatolewa sasa hivi.
Mm. Taratibu zikoje? Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni nzuri pia tunapokuwa tunasikiliza watu wanasema nini, inasaidia.
Ukisikiliza kwa hawa waliokuwa wanazungumza, kuna baadhi wanasema kwa nini isitolewe kwa mtu mmoja mmoja, na sababu zao wanazitoa. Lakini ukiangalia serikali au halmashauri ikaja na huo utaratibu au mfumo kwamba kwenye kundi fulani, kwa mfano tunazungumzia wanawake wenyewe wanaenda kueleka kama kundi na vijana kama kundi, lakini kwa upande wa watu wenye ulemavu wanakwenda mtu mmoja mmoja, na yenyewe ilikuwepo na kikundi, lakini baadaye wakaona wakairekebisha.
Mmoja mmoja. Ilikuwa ni kundi karekebishwa kutokana na uchache wao wenyewe, lakini ili wapatikane kikundi, unakuta mmoja yuko hapa, mwingine yuko kule, mwingine kule.
Iko
Kwa hiyo inakuwa ya
ni tofauti na vijana na wanawake. Sasa kwanza mimi naamini, mimi najaribu tu kubuni kwamba serikali mpaka kuamua kwamba wao watu wana vikundi, kwanza wanataka kuwepo na nidhamu ya matumizi ya hizo pesa. Ya, kwa sababu ukienda wewe kama wewe unaweza ukajikuta, na ndio maana labda waelewe kwamba ndio maana kuna wanatakiwa waandike pia andiko Kwamba sisi pesa zetu tunataka kufanyia nini.
1 2 3 na sio kugawana.
Sio kugawana. Kuna watu wengine wanasema kila mmoja agawane afanye biashara yake. Haiwezekani. Na ikichukuliwa kama kikundi, lazima iende kwenye eneo na ifanye kazi kama kikundi. Jinsi mtakavyokuwa mnarejesha kama kikundi.
Naam.
Sasa kuna hiyo unaweza ukafikiri kwamba ukienda kuchukua kama kikundi then mwanze kugawana. Mnairudishaje? Mariam ukaenda kuchukua wewe hapa na wenzako, mkaanza kugawana, mwenzako akaanza kwenda zake
Kwa sababu yani hata bila ya kwenda huko, hapo hapo tu umepata pesa, simu zinaanza.
Tanga,
Unajua huku kwetu sasa kuna yule mjomba wako gani yule anaumwa kalazwa na hiki na hiki.
utaacha kutoa?
Tunafahamu Tanzania tumejaliwa utu na ukarimu.
Utatoa. Utatoa vizuri.
Tatoa
Lakini kuna baadhi niliwahi kusikia vijana, na hii nilisema kwa sababu tu kuna watu wengine nadhani kwamba halmashauri hizi endelee kutoa elimu kwa vijana, itengeneze mfumo mzuri sana wa kufikisha elimu kwa vijana, kwa sababu kuna wengine hawana taarifa sahihi juu ya hii mikopo. Kuna mtu anasema kabisa kwamba mikopo ina riba kubwa, na wakati hii mikopo haina riba.
na ni ya halmashauri hiyo.
Umeona? Sasa kwa hiyo kuna utaratibu fulani hivi bado vijana hawajaufahamu, lakini pia vijana wenyewe wamekuwa sio watu wafuatiliaji. Yani yeye anaona kama yanazungumzwa tu, tushazoea wanazungumzaga tu hivyo hivyo, lakini pesa zipo za kutosha kabisa.
Wanaona viwahusu.
Ni nyinyi tu vijana kujipanga na kuona namna gani mnafanya. Kuna vitu vingi sana, kuna idea nyingi sana. Kwanza wenyewe kama hata wewe bado hujapata idea, ukienda pale halmashauri ukawauliza, jamani, sisi tunaweza tukafanya nini? Hebu tusaidieni. Wanakupa ni ushauri.
Sawa, chukua hiyo pia. Wewe kijana ambaye unatutazama sasa hivi, ni jukumu lako pia kutafuta taarifa sahihi kuhusiana na masuala mbalimbali ikiwemo hili la mikopo. Sasa kuna programu ya taifa ya kukuza uchumi, ya kukuza ujuzi kwa vijana, ambako kuna wakati kama ulisikia pia matangazo yalitoka kwenye vyuo vya ufundi, vijana waombe ili wapate fursa hiyo ya kusoma fani mbalimbali na kujiendeleza kwa kozi zile za muda mfupi mfupi, lakini kwa ufadhili wa serikali.
Ndio.
Watu wengi waliomba, lakini wapo ambao pia walipata hizo nafasi na wakapelekwa kwenye vyuo tofauti tofauti. Sasa jana wametembelewa kwa vyuo vya hapa Dodoma, ikiwemo chuo cha VETA pamoja na Don Bosco pale. Wametembelewa hawa vijana ambao walipata fursa hii ya kupata mafunzo kwa ufadhili wa serikali.
Hayo mafunzo.
Na mimi binafsi nilikwenda pia katika hivyo vyuo vyote, na kuna vijana kule Lucas wamemaliza degree za mambo tofauti tofauti.
Tofauti tofauti. Yeah.
Nimekutana nao pale, watu wamesoma sijui business, watu wamesoma HR, watu wamesoma pharmacy, wamemaliza degree zao na wamekaa nyumbani, wameona hawapati chochote, wamepata hizo fursa za kuomba na wamepata nafasi, wako vyuoni kule wanasoma, wengine ufundi magari, wengine wanasoma ufundi ujenzi, wanasoma vyuma, fani tofauti tofauti. Kwa hiyo inakuonesha na inakupa picha ni kwa namna gani haya masomo ya ufundi pia yanaweza kuwasaidia vijana kujiajiri.
Yeah. Juzi juzi kuna clip moja ilikuwa inatembea ya mtu mmoja alikuwa anazungumza kuhusiana na mfumo wetu sisi wa namna ya kuanza kusoma au kwenda kusomea kitu fulani. Tumekuwa tukichukua kama ni mkumbo kuiga kutoka kwa mtu fulani au makundi fulani au rafiki yangu, kwa sababu amesoma sheria, kwa sababu amesoma biashara, kwa sababu amesoma mambo haya na haya, kwa na mimi naenda. Nazungumza kwenye kitu ambacho umekizungumza kwamba umekutana na watu ambao wana degree zao za mambo mengine kabisa, lakini kwa sababu ya kukosekana kwa nafasi za kazi ikabidi wajiongeze sasa kwenda kusomea ufundi huo, si ndio?
Mengine kabisa. Ajira labda.
Kwa hiyo unakuta kugundua kwamba kama angekaa na kupiga hesabu zake mapema,
Sasa ingekuwa ameshajiajiri muda mrefu sana.
sijui unaelewa eh? Ukiangalia tulivyokuwa tunazungumza pia na Mtu wa VETA, nadhani VETA tulikuwa tunazungumza naye hapa siku moja.
Mm. Mm. Activate.
Activate, yes. Akanazungumza kuna fani ambazo huyu mtu ambaye sisi tunaweza tukaja tukamshauri kwamba anaenda akasomee hiki kwa sababu kina soko,
Mm.
na akatoa baadhi ya shuhuda za watu ambao wamefanikiwa kupitia, umeelewa?
Shuhuda, naam. Wamefanikiwa. Sawa.
Kwa hiyo serikali kuweka hii program inavuta watu ambao walisomea japo vitu vingine, lakini sasa wanaenda kunufaika na hayo mafunzo,
Mm. Mhm. Mm. Lakini kuna wengine ambao walikuwa wako tu nyumbani hawana uwezo, wanatamani kwenda kusoma lakini hawana uwezo.
hawana uwezo. Kwa serikali
Baada ya kupata ufadhili wanaona kabisa kwamba wanakwenda kutimiza ndoto zao.
Na hiyo ni nzuri, ni nzuri.
Sasa twende tukatazame baadhi ya wanafunzi ambao wanasoma kwenye hivi vyuo viwili hapa Dodoma, vyuo vya ufundi kwa maana Don Bosco pamoja na VETA, na kueleza ni kwa namna gani wananufaika na ufadhili huu waliopata wa kupata mafunzo kwa ufadhili wa serikali.
Kwa ufupi, namshukuru sana Waziri Mheshimiwa Ndalichako kwanza pia kwa kupata tule moyo wa kuja kutuona. Kwa kweli huu ni moyo wa tofauti sana. Ubarikiwe sana mama. Pili, napenda kumshukuru sana Waziri Mkuu kwa kutoa nafasi hii. Kusema ukweli, mimi nilikuwa ni mdau wa kusend message hadi vijijini, kwa sababu mmetoa kuna kule Mbeya na ndugu zangu, mimi ni Mnyakyusa, na ndugu zangu wamekaa tu majumbani, hawajui kama kuna vyuo vinatoa hii promotion bure. Ni swala la nauli yako tunaenda. Kwa kweli Waziri Mkuu namshukuru sana sana. Pia namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona hili kwamba kuna watu ambao wangepata ufundi, tunajiendeleza. Kuna mafundi seremala hapa, sisi mafundi bomba. Kwa kweli huko mtaani nyumba zinajengwa kila siku, na mtu anahitaji kigoda kila siku, mabenchi yanahitajika mashuleni kila siku, ila mafundi wako wapi? Asante sana kwa fursa hii kutupatia. Sio kila mtu ana uwezo hapa wa kifedha, lakini niseme hivi, tangu tumeanza hapa tuna mwezi mmoja na kitu sasa. Vitu ambavyo yani sasa hivi hata ukinitoa mimi kumpeleka site, unampeleka fundi au umpeleki Lena, unampeleka fundi. Pia hata huko tuliko wakati mwingine, na hivi nashukuru kwa mavazi pia haya. Haya yanatushape kwamba sisi ni akina nani. Wakati mwingine tunakuwa na nguo zetu za kawaida, umevaa nguo yako umependeza, ajua mchungaji, kumbe hata mia hauna. Lakini sasa hivi nikipita mtaani najua yule ni fundi. Wewe ni fundi wa umeme? Nasema hapana, mimi fundi bomba. Wananiita. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana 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 viongozi wetu. Hii nchi kwa kweli sijui tuseme nini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ubarikiwe sana.
Kwa vijana wenzako ungewapa wito gani?
Mimi napenda kuwashauri sana vijana wenzangu, hii kazi wasifikiri tu kwamba ukipata hapa kusoma labda ndio serikali kwa ajili, lakini tuna uwezo. Na jana nilikuwa nafikiria jambo moja hivi kwamba unaweza ukawa wakala tu, ukawa wakala wa mafundi. Mimi nimeona watu wengi sana ni mawakala mafundi. Mafundi anakuja anakusanyika kwake, yeye anamlisha. Wewe kikubwa tu uwe na kamtaji tu, unamlisha leo na kesho. Kesho kutwa umepata site, nimepata mimi site, mimi nina mafundi, namtuma tu, dada nenda kwenye site fulani fulani, nenda kwa site, wanaenda kufanya kazi. Ile pesa nakusanya mimi ndio nawalipa. Mimi ndo naanza kuwalipa mishahara. Kwa wasikae tu majumbani kama sijapata kazi. Nenda, wako mawakala wa kazi. Yuko fundi wa plumber, yuko pale, ana vitu vyake na vifaa vyake, toolbox ya kwake. Wewe una mtaji, mfuate tu. Anakuazima vifaa, utaenda kufanya kazi, amepata ile fedha, alafu wewe anakulipa. Kwa mimi nawashukuru sana kwa sababu mmepunguza wimbi la umaskini mtaani.
Mpaka sasa hivi na kiwanja ambacho bila Don Bosco na pia bila serikali nisingeweza kupata haya mafanikio. Ila nawaombeni sana short course ambao mmekuja sasa hivi, naombeni mjitume sana, na mkitoka hapa mkienda kufanya field mjitume, mnaweza mkaajiriwa kama mimi nilivyopata hii fursa ya kuajiriwa.
Watu wengi tulikuwa majumbani, tulikuwa hatuna dira yoyote ile.
Lakini katika fursa hii ambayo imeweza kwenda kutokea katika hichi kipindi ambacho mmeweza kuweza kutufadhili sisi, tunakushukuru sana, tunawashukuru sana mno, kwa sababu ukiangalia vitu vingi vimeweza kwenda kufanyika katika maisha yetu kwa ujumla, hasa sisi vijana. Wengi wamekuwa watu wakizurura mitaani, vitu vingine ambavyo havieleweki, lakini tunawashukuru maana mmeweza kwenda kutufadhili. Lakini ikiweza kwenda kutokea tena fursa nyingine zaidi na zaidi na nyingine, msisite kutuacha kutuita watoto wenu. Tunawashukuru sana.
Ufundi kwanza unalipa, yani mbali na kusoma mambo mengine, ukisoma ufundi cha kwanza unajiajiri mwenyewe, tofauti na kujiajiri. Na ukipata nani kama hii unatakiwa kupambana, sababu wametoa hela zao bure, yani wametoa hela zao kuwekeza ili nao wapate. Sababu sisi tunatakiwa tupambane, tufikie malengo ili tuweze kuleta maendeleo.
Wewe ulikuwa unafanya nini kabla ya kuja hapa?
Mimi nimetoka chuo cha uandishi wa habari na utangazaji,
Mwaka gani? Chuo gani?
Dodoma Media College
Umemaliza mwaka gani?
2021.
2021. Na hapo unasoma nini?
Nasoma welding.
Wewe ni mwanahabari, ni kitu gani ambacho umejifunza baada ya kuja hapa?
Na kitu ambacho nimejifunza kwamba ukisoma ufundi ni rahisi kujipatia kipato kuliko kusoma mambo mengine huko, sababu yani hii hapa inarahisisha kupata kipato kuliko yani vile unavyodhania, kwa sababu ukiwa fundi unaitwa sehemu yoyote kufanya kazi, na ukiwa fundi yani unakuwa yani unaweza ukatengeneza ofisi yako.
Hebu mshukuru Mheshimiwa Rais wewe kama mwanahabari.
Mheshimiwa Rais namshukuru kwa sababu ya kutufanya tuonekane na sisi kwamba tumekuja kujifunza haya mafunzo. Tunashukuru sana kwa sababu ametoa hela yake na tunamwahidi tutafanya vile, tutasoma kwa bidii zote ili tuweze kufaulu hii na tuweze kuja kuongeza uchumi wa nchi kwa maendeleo ambayo tutayapata baada ya hii kozi.
Ushauri wako kwa Mheshimiwa Waziri, wito wako?
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana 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 kwa sababu bila nyinyi tusingekuwepo hapa, bila nyinyi tusingefanikisha haya, na tunawaahidi hapa mlipopakuta na mpaka tunapozidi kuendelea kule mbele tutafanya makubwa zaidi ambayo tuna, na hata tukianza kuhitimu haya mafunzo tunawakaribisha sana muje muone makubwa ambayo tutayatenda tofauti na hiki ambacho mmekikuta leo.
Hiyo wanatengeneza nini?
Hapa natengeneza reki kwa ajili ya kufanyia usafi. Yes, ndio hatua tuliofikia mpaka muda huu.
Mimi miongoni mwa wanafunzi wa short course hapa. Tunashukuru kwanza kupata fursa hii kwa vijana wote ambao tumekuja kujiunga na short course hii hapa. Moja kabisa kama alivyosema mwenzangu, tumejifunza vitu vingi sana. Moja kabisa tunaangalia namna gani ya kupata usalama wetu binafsi katika karakana. Lakini pia tumeenda hatua ambayo tunakuja kutambua kuna mambo ambayo tunajifunza shuleni tunaweza kuwashauri wanafunzi wenzetu mtaani huko. Lingine niseme kwamba nashukuru serikali kutoa nafasi hii. Wanafunzi wengi ambao tulimaliza kidato cha nne tulifika tukapoteza mwelekeo. Inafikia hatua mpaka baadhi ya wanafunzi wenzetu au vijana wenzetu huko wanaingia kwenye makundi mabaya ya mtaani ambao ni kama panyarodi na mengineo. Tumshukuru Mheshimiwa Rais kuleta fursa hii. Vijana wengi tumekuja kupata kitu ni tofauti. Lakini pia ni waasi wanafunzi vijana wenzangu mtaani huko ni kwamba kukaa na kusema kwamba nafasi hizi na watu fulani tufuatilie na tuweze kupata nani fursa hizi. Kuna watu wana imani kwamba nafasi hizi zipo kwa watu fulani, kwamba ukituma maombi huwezi kukubaliwa, ni kiongozi kamchagua mtoto wake au kijana wake. Hapana, haipo hivyo. Mimi mwenyewe sikutegemea. Mimi nimetuma maombi bila kutegemea, nashangaa siku ya siku napigiwa simu, nikashukuru sana, nikashukuru sana na nashukuru sana, nafasi hizi ziendelee.
Na mtazamaji, tumerejea hapa tena na ni Kigoda sasa. Kama ndo kwanza umeungana na sisi, unatazama Dodoma TV.
Na hii hapa ni The Morning Power Show. Mimi Lucas Gordon pamoja na Mariam Matundu. Tunapokuwa kwenye Kigoda huwa tunakuwa na wageni ambao tunazungumza nao masuala mbalimbali ambayo kimsingi wewe pia mtazamaji yanakugusa moja kwa moja. Leo tuna wageni kutoka Bodi ya Maziwa na wenyewe ni watu muhimu sana. Tutazungumza nao hapa kuhusiana na hali halisi pia ya unywaji wa maziwa hapa Tanzania ikoje, uzalishaji wake pia, mikakati yao ili Watanzania waendelee kunywa maziwa, lakini pia wale ambao wanaofuga basi waweze kufuga kisasa ili maziwa yaweze kupatikana kwa wingi. Wewe ungana pamoja na sisi pia kwa ajili ya kuandika kama ni swali au maoni, nambari ambayo inapita chini ya runinga yako hapo ya 0742 60 60 93. Tutapata ujumbe wako hapa na sisi tutawashirikisha wageni wetu, kama ni maswali basi wataweza kuyajibu. Karibuni sana. Tuanze kwa kuwatambua pia majina yenu na vyeo vyenu, halafu tuanzie hapo. Karibu sana, tuanze na kaka hapa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Rajlan Hirari Shanga, ni afisa uzalishaji kutoka Bodi ya Maziwa Tanzania.
Rudia tena hilo jina.
Rajlan Hirari Shanga.
Asante sana.
Asante, mimi naitwa Israel Mwingira, pia ni afisa uzalishaji wa maziwa kutoka Bodi ya Maziwa Tanzania.
Okay, karibuni sana.
Nashukuru sana.
Kwa mtazamaji ambaye anawatazama sasa hivi, tuanze kwa kufahamu Bodi ya Maziwa kwa dakika chache sana.
Asante ndugu mtangazaji. Bodi ya Maziwa ni taasisi ya umma, yenyewe iko chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini ilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 8 ya mwaka 2004 na ilipewa majukumu makubwa matatu. La kwanza ni kusimamia sekta ya maziwa, lakini kuikuza na kuendeleza tasnia ya maziwa. Muda mwingine tunaweza tukaita tasnia au sekta, lakini unajua wakati muda huo ina bodi inaundwa, sekta ya maziwa bado ilikuwa iko ndogo, kwa hiyo ikawa inaitwa tasnia. Sasa hizi tunavyoenda tunaona inakuwa inaonekana. Yeah. Kwa hiyo ndio ufupi, na mara nyingi sana majukumu yetu tunapofanya huwa tunapita kwenye huo mnyororo ambayo unalenga kusimamia, kukuza na kuendeleza. Kwa hiyo tunaweza tukabuni na kutekeleza miradi mbalimbali ambayo itasaidia kufanya uhamasishaji wa matumizi ya maziwa nchini. Hasa ukiangalia nchi yetu hatuko vizuri sana kwenye kunywa maziwa. Kwa takwimu za mwaka wa fedha ulioisha huo mwezi Juni, wastani wa maziwa kwa mtu kwa mwaka ni lita 62 tu
Kwa
Kwa mtu mmoja.
kwa mtu mmoja, wakati kwa mujibu wa shirika la chakula duniani FAO, wastani wa mtu wa kunywa maziwa kwa mwaka unaopendekezwa wa kiafya ni lita 200 kwa mwaka.
mtu mmoja
Kwa hiyo unaweza kaona bado tuko nyuma, lakini tunakuwa
kuna pungufu kama lita 100 na uzalishaji, unywaji wa maziwa uko chini,
Na hiyo
ndio
lakini uzalishaji unazidi kuongezeka siku hadi siku. Na kwa mwaka 2020 na kama nakumbuka vizuri, uzalishaji ulikuwa umeongezeka kutoka lita bilioni 2 nukta kidogo hapo mpaka bilioni 3. Kwa nini? Kwa nini uzalishaji unaongezeka wakati unywaji uko chini?
Uko sahihi sana, labda kama sijajibu swali hilo, kwa mujibu wa takwimu za mwaka wa fedha 2021/22 ambao umeisha mwezi Juni, sasa hivi tumezalisha maziwa lita bilioni 3.4. Kwa hiyo unaweza kuona ni kweli ndugu mtangazaji, uzalishaji maziwa unaongezeka mwaka hadi mwaka. Hii ni kwa sababu serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi na Bodi ya Maziwa tumeweka mikakati ya kuongeza uzalishaji kwa kuboresha mbegu au kitaalamu tunasema mbali za ng'ombe wenyewe. Unajua kwenye ng'ombe ili upate maziwa mengi lazima uwe na ng'ombe bora. Na ng'ombe bora huwa anaanzia tangia akiwa mtamba. Mtamba ni yule ng'ombe jike ambaye bado hajaanza kuzaa. Kwa hiyo ukipata mbegu bora ya mtamba bora, utategemea kupata maziwa mengi. Sababu ng'ombe akishazaa manake utatoa maziwa lita za kutosha. Kama unavyojua ng'ombe wetu wa asili uwezo wa kutoa maziwa ni kidogo. Unakuta kwa siku anaweza kutoa wastani wa lita 1.5, lita 2. Lakini ng'ombe bora anaweza kukupa mpaka lita 20, 30. Inategemeana na historia ya ukoo wake. Lakini kwa ujumla wake ni ng'ombe ambaye anatoa maziwa mengi.
Kwa hiyo maziwa yanaongezeka kwa sababu tunafanya juhudi za kuongeza ng'ombe, lakini ng'ombe walio bora.
Mm.
Hao ndio ambao wanasaidia kuongeza nini? Kuongeza uzalishaji wa maziwa.
Ni nini shida sasa kwenye swala zima la unywaji wa maziwa unakuwa chini ukilinganisha na uzalishaji ambao tunaona kabisa unaendelea kuongezeka? Nini shida hapo?
Kimsingi unywaji maziwa sio kwamba uko chini.
Mm.
Kwa sababu unajua ukiangalia, ndio maana tunasema huo ni wastani wa maziwa.
Mm.
Sio kwamba kila mtu anakunywa lita hizo, hapana.
Mm.
Kuna mwingine kwa mwaka anazidi hata lita 200.
Okay.
Lakini hiyo ni tunasema ni wastani. Kwa sababu kwa mfano sasa ukichukua maziwa ambayo tumezalisha, ukitafuta wastani wa idadi ya watu tulionao sasa hivi Tanzania, unapata wastani huo.
Mm.
Lakini wale kuna jamii ambazo hawapendi kunywa maziwa sana, wengine wanapenda sana kunywa maziwa.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri sababu ni elimu. Ni elimu, bado Tanzania wengi hawajahamasika vya kutosha kufahamu umuhimu wa kunywa maziwa. Ndio maana Bodi ya Maziwa tunajitahidi sana kutoa elimu ya kunywa maziwa kupitia maonesho mbalimbali ya kitaifa na kimataifa.
Mm.
Kwa mfano mwaka huu mwezi wa 6 Juni tumehitimisha siku ya maziwa duniani ambayo kitaifa imefanyika mkoa wa Katavi. Kwa hiyo pia tunafanya mabonanza kama mnafuatilia mwezi huu, mwezi wa 7 huu tulikuwa tuna bonanza hapa Bunge.
Mm.
Ya tunatoa elimu, hii yote ni kutoa elimu watu waweze kufanya nini? Maziwa. Kwa nafikiri bado elimu haijaingia vizuri kule chini. Na ndio maana sasa hizi pia tumekuja na mkakati wa programu ya maziwa shuleni.
Mm.
Tunahamasisha wazazi wawachangie watoto wao waweze kunywa maziwa shuleni. Lengo tu ni kujenga elimu na msingi wa kufahamu faida ya maziwa tangia watoto wakiwa wadogo, ili wanapokuwa wakuwe na hiyo elimu na wao wakuwa mabalozi. Kwa nafikiri ni elimu, bado tunaendelea kutoa elimu na tunaona mwamko ni mkubwa, Watanzania wanaelewa sasa hizi. Yeah.
Sawa, tutakuja kuzungumza hilo pia la hiyo kampeni ambayo umeanzisha hapo hapo kwenye maadhimisho ya wiki ya maziwa.
Ndio.
Nataka nizungumzie na afisa uzalishaji bila shaka.
Ndio.
Ilielezwa pia kwamba sasa hivi inatakiwa maziwa iwekwe kama zao la kimkakati. Ni kwa namna gani mnatekeleza hiyo na unadhani inaweza kusaidia kwa namna gani?
Ni kweli ndugu mtangazaji, sekta ya maziwa ni sekta ambayo inakuwa kama mwenzangu alivyozungumza. Kwa hiyo tulipewa maagizo ya kuirasimisha sekta iwe ni sekta rasmi, na ni baada ya kuona kwamba maziwa ni chakula, maziwa pia ni biashara. Sasa hivi nchini tuna viwanda almost 105 vinavyofanya uzalishaji wa maziwa. Kwa hiyo yanasindikwa, yanapelekwa kwenye viwanda, ndo yanarudi kwenye ulaji mtaani. Kwa hiyo ndo dhana ilitokea hapo kwamba turasimishe sekta. Sekta ya maziwa sasa hivi haiko rasmi. Watu wanauza maziwa mtaani, mengi hayajasindikwa, hayajapita kwenye utaratibu maalum, haijapimwa. Kwa hiyo irasimishwe ili iwe ni chanzo cha uchumi kwa taifa.
Tayari mmeshafanya hilo zoezi la kurasimisha?
Na sasa hivi ndo tunaendelea, limeanza baada ya agizo la Mheshimiwa Waziri, tumeanza utaratibu wa kurasimisha sekta.
Mm.
Na kwa Dodoma nadhani wiki ijayo tutakuwa na programu ya kuonana na wauzaji wadogo wadogo wa maziwa. Tutawapa elimu, tutawasajili, na baada ya hapo tutakuwa na utaratibu. Kama ni wafugaji tutakuwa tunawaona kwa ajili ya elimu ya ufugaji, kama ni wakusanyaji tutakuwa tunawapa elimu ya kukusanya maziwa yaliyo bora.
Mm.
Maana kukusanya maziwa sio kukusanya tu maziwa ambayo yanatoka kwa mfugaji.
Mm.
Kuna maziwa lazima yawe bora ili yatoke kwake kwenda kusindikwa.
Na wauzaji wadogo wadogo hapo unamaanisha wale wanaopanga barabarani zile chupa zao?
Wale wanaopanga barabarani ndio tunataka tuwarasimishe wawe rasmi, lakini kazi wanaoifanya tuhakikishe inakuwa kwenye ubora unaohitajika.
Mm. Mm.
Ndio.
Ukiangalia mara baada ya kufanyika hilo zoezi la kurasimisha, unaona nini mbele juu ya sekta hii?
Baada ya kurasimishwa, mimi naamini kikubwa upotevu wa maziwa. Maziwa yanapotea sana kwa kuharibika, kwa sababu utunzaji, watu wengi hawana elimu, Alafu pia maziwa yatakayotoka kwao kwenda kusindikwa yatakuwa ni mengi. Kwa tunaenda kukuza uzalishaji wa maziwa. Na baada ya kukuza uzalishaji wa maziwa na unywaji pia tunategemea utaongezeka kwa Watanzania.
Okay.
Hicho ndo ninachokiona, na uchumi pia wa watu binafsi utainuka.
Na mkakati labda, kwa sababu unazungumzia biashara, manake kuna soko. Ukishaanza kurasimisha maziwa yatakuwa mengi, soko la kuyatoa nje sasa ya Tanzania, utaratibu utakuwaje hapo?
Ni kweli hilo nalo nadhani ni jambo ambalo litaangaliwa. Kwa sasa uzalishaji uliopo ndani bado hautoshelezi.
Okay. Hautoshelezi.
Mahitaji ni makubwa kuliko uzalishaji uliopo.
Okay.
Lakini maziwa uhitaji ni mkubwa sana. Na.
Sawa, turudi sasa kuzungumza kampeni hii ya unywaji maziwa shuleni ambayo mnaifanya.
Ndio.
Na umesema lengo ni kuhamasisha pia wazazi wawachangie watoto ili waweze kupata maziwa shuleni. Kwa nini mmeanza shuleni na mpaka sasa hivi mmeshafanikiwa kwa kiasi gani kwenye hiyo kampeni?
Na tumeanza shuleni kwa sababu, asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Tumeanza shuleni kwa sababu unajua kunywa maziwa ni tabia. Kama tu tabia nyingine ya kuvuta sigara, kunywa pombe, sawa. Kwa hiyo tukafikiria ili tutengeneze kizazi cha watu ambao watakunywa maziwa kwa wingi, ni lazima tuanzie na watoto. Kwa sababu mtoto ni rahisi kufundishika. Ana nafasi kubwa ya kubadilika sababu akili yake bado inakuwa, ana muda mrefu wa kubadilika. Kwa hiyo tumeona tukianzia kule chini, automatically tutatengeneza kizazi ambacho wakishakuwa watu wazima lazima wao watakuwa mabalozi wazuri wa maziwa majumbani kwao. Lakini pia kulingana na faida ya maziwa, matokeo yanakuwa chanya sana kwa mtoto kuliko mtu mzima. Kwa mfano tunajua maziwa yanafanya kazi nyingi ikiwemo kuimarisha ubongo na akili. Kwa hiyo mtoto ana nafasi kubwa sana ya kuimarika ubongo wake kuliko mtu mzima.
Ni nzuri, lakini kwa sababu unasema unaanzia kwa watoto kwa sababu ili baadaye watakapokuwa watu wazima wawe mabalozi wazuri sana. Lakini wakati nyinyi mnawapa elimu, uhamasishaji au watoto watumie maziwa, wenyewe hawajihudumii, wanahudumiwa na wazazi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu naamini kabisa unapokuwa unampa elimu anapata shauku ya kuyatumia hayo maziwa.
Sawa sawa.
Naona kama kuna changamoto hapo kidogo. Unampa elimu lakini hatumii, labda kwa wakati huo wazazi wake hawana uwezo wa kumpa elimu au yeye hana uwezo wa kuwashawishi wazazi wampatie maziwa.
Ya, unajua kwa uzoefu tulionao tukiwa huko tunaona ni rahisi sana kumbadilisha mzazi kupitia mtoto. Mimi pia ni mzazi, mara kadhaa nikirudi nyumbani watoto wangu wananiambia, baba tunaomba kitu fulani, tunaomba kitu fulani. Kwa hiyo yaani mzazi ukiomba kitu moja kwa moja kwa mtoto, kutoka kwa mtoto ni rahisi sana kutekeleza. Kwa hiyo tukiwapa elimu vizuri watoto wakajua umuhimu wa maziwa, wakirudi nyumbani kule wanaenda kuwaelimisha pia wazazi wao kwamba baba au mama, leo mwalimu alituambia maziwa na faida ABCD, kwa hiyo tununulie maziwa. Kwa hiyo mzazi akishaona ujumbe ule umefikishwa na mtoto anahamasika sana. Na kabla ya kuendelea hivi tuliwafanya mikoa kadhaa ya majaribio nyanda za kanda kaskazini, tulifanya mikoa ya Arusha na Kilimanjaro, tuliona mwamko ni mkubwa sana. Kwa mfano hivi tunavyozungumza mpaka mwezi Juni uliopita tayari shule 39 nchi nzima wanatekeleza hii program, ambao tayari zaidi ya wanafunzi 13,700 wameshanufaika. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa watoto, muda mwingine pia na kwa wazazi, afu kwa pamoja wanakuja wana linki. Kwa mfano ukiona tunajua changamoto zipo hazikosekani. Kwa mfano baadhi ya wazazi wanakuwa wazito kidogo kubadilika, lakini mtoto ambaye amekosa maziwa shuleni akamwona mwenzake anapata maziwa, akirudi nyumbani kwa mzazi lazima akamsisitize, mama leo tumekunywa maziwa, mimi nimekosa. Kwa hiyo mzazi itakuuma kama wewe ni mzazi automatically itafanyaje? Na kwa hiyo tumeona mabadiliko ni chanya na mpango ni mzuri, na tunavyowaelimisha watoto tunakuta pia mpaka wazazi nao wafanyaje? Kwa mfano hizi wiki mbili zilizopita tulikuwa tunahamasisha maziwa Dodoma, tumeshafanya kwa shule kadhaa. Tunaona tulikuwa tumetarget kwa watoto, lakini tunaona mpaka wazazi sasa na wenyewe wana jamani, na sisi tunaomba maziwa. Kwa hiyo tunaona programu inakuwa ni nzuri.
Na hiyo programu yenu inakuwa inaishia tu kwenye kutoa elimu au kuna jambo jingine au kuna mambo mengine mnafanya?
Tunatoa elimu na kugawa maziwa pia.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi tunavyoenda huwa tunaambatana na viwanda vilivyopo. Kwa hiyo tunapotoa elimu, yule mtu wa kiwanda husika anagawa maziwa. Kwa hiyo mtoto anavyoonja ile ladha anahamasika.
Sawa. Kuna mtu anaitwa Moses anatoka Michese, anasema swali langu, maziwa yana faida gani katika mwili wa binadamu?
Yeah. Ndio.
Maana mnatuhamasisha kweli kunywa maziwa, na unafahamu kwenye jamii zetu sisi tunaona maziwa ni anasa.
Yeah. Kimsingi ndugu zangu,
Kunywa maziwa nyinyi, wewe ni tajiri.
Kimsingi ndugu zangu, kama alivyosema mtaalamu hapa, maziwa ni chakula. Na sio tu chakula, lakini chakula kamili. Kama mnakumbuka wakati tuko shule miaka ile tulisema chakula kamili, mlo kamili unahusisha wanga, sijui vitamini, protini, mafuta, sio maji. Sasa maziwa yana vyote hivi. Katika 100% maziwa yana hadi 3.5% ya protini. Hiki ni kiasi kikubwa sana. Lakini pia ukiangalia yana mafuta mpaka 4%. Wakati mwingine mpaka 4.5, inategemea na aina ya ng'ombe. Kwa hiyo hichi kiwango ni kikubwa sana, lakini maziwa yana vitamini D ya kutosha, yana vitamini A ya kutosha, yana madini ya phosphorus. Kwa mfano ukiangalia vitamini D inasaidia sana mwili kufyonza kwa urahisi madini ya calcium na phosphorus, ambayo kwa mtoto yanamsaidia sana kuimarisha mifupa. Kwa hiyo kumbe mtoto ambaye anakunywa maziwa kwa wingi hata kukabiliana na magonjwa kama ya matege. Kwa sababu kwa mfano ugonjwa wa matege ni matokeo ya upungufu wa vitamini D mwilini. Umeona? Lakini maziwa yana vitamini D ya kutosha sana. Lakini pia maziwa ukinywa unakuwa umejiweka mbali na magonjwa ya moyo. Magonjwa mengi ya moyo yanaweza kaepuka kwa kunywa maziwa. Magonjwa, lakini pia ugonjwa wa pressure, sasa ile pressure kupanda inaweza kaepukwa kwa kunywa nini? Maziwa. Kwa lakini maziwa yana faida nyingi sana. Kuna kitu kitaalamu tunakiita antioxidant. Yana kizuia sumu. Ndio maana hata ukiwa nyumbani tunazoea mtu akiumwa na nyoka akinywa sumu, tuseme mpe maziwa, mpe maziwa. Ile dhana ipo ni kwa sababu maziwa yana kile kizuia sumu. Kwa hiyo tukianza kutoa faida za maziwa ni nyingi, lakini kwenye swala la lishe, maziwa kwa ujumla wake yana protini ya kutosha. Kwa hiyo yatasaidia mwili misuli kujengeka. Kwa mtoto mdogo maana yake atakuwa vizuri. Kwa mtu mzima itakusaidia itakuimarisha kwa kiafya. Utanenepa ovyo kwa sababu maziwa yana balance kutoka, yaani unaweza kunywa maziwa kwa wingi na usipate kitambi kwa sababu yanasaidia kubalance vizuri. Yatakukinga magonjwa ya moyo, yatakukinga na magonjwa ya pressure, yatakuondolea stress.
Sasa.
Kwa wale akina dada, akina mama, maziwa yamethibitishwa kwamba yanaweza kupunguza maumivu wakati wa mzunguko wao ule. Kwa hiyo maziwa yana faida kemkem, lakini hasa hasa maziwa ni nini? Chakula. Kwa hiyo mtu
Kwenye stress hapo tutakunywa sana maziwa. Nataka kuzungumza na afisa uzalishaji.
yanakunywa sana. Ndio.
Naam,
Nyinyi ni bodi ya maziwa ambayo mnasimamia sekta hii nzima ya maziwa, na kuna viwanda vingi sana ambavyo vinazalisha maziwa.
ya maziwa nchini.
Wakati mwingine watu kutokana na kuwepo kwa wimbi kubwa la viwanda, watu wanakuwa hawana imani pia na maziwa ambayo labda yanatoka viwandani, kwamba labda yanaongezwa vitu ambavyo vinaweza vikaleta shida baadaye. Bodi ya maziwa mnahakikishaje, pamoja na kuwepo kwa wingi wa viwanda, lakini mnahakikishaje sasa kwamba vitu vyote vinakwenda kama ambavyo vinatakiwa kuwa? Maziwa yanayopatikana ni maziwa yenye ubora na hayajazidishwa wala kupunguzwa chochote ambacho kinahitajika kwenye maziwa.
Ni kweli ndugu mtangazaji, unachosema ni kweli. Viwanda sasa hivi vinaongezeka kwa kasi kubwa nchini, na katika kusimamia hilo, sisi kama bodi tuna utaratibu wa kuanzisha collection centers. Maziwa yanatoka kwa mfugaji yanaenda kwenye collection center. Collection center pale yanapimwa ubora wake. Pale yanapimwa ubora wake, yakitoka pale kwenye collection center ndio yanaenda kusindikwa. Hiyo ni hatua ya awali ambayo sisi tunasimamia kuhakikisha maziwa yanaenda kusindikwa yametoka kwenye vituo vya kukusanyia maziwa maalum. Halafu pia baada ya hapo yakishaenda kusindikwa, wale hawawezi kupeleka mtaani bila TBS kuthibitisha ubora. Kwa maziwa yanayotoka kwenye kiwanda kwenda mtaani lazima TBS watoe watoe hati ya ubora wa maziwa yale ndio yaende yakatumike mtaani. Kwa sisi bodi ya maziwa na TBS tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Sisi kwetu tunahakikisha maziwa yametoka kwa mfugaji hayaendi kusindikwa bila kupitia vituo maalum vya kukusanyia maziwa, ambapo sisi tunahakiki ubora wa maziwa ghafi. Halafu ubora sasa wa baada ya kusindikwa, hilo ni jukumu ambalo tunasaidiwa na TBS, wanahakikisha na wao maziwa yanaenda mtaani yana ubora kwa ajili ya Watanzania kutumia.
Mm. Ukiacha majukumu ya bodi hii kwenye eneo la kuhamasisha watu kunywa maziwa, majukumu yenu mengine ni nini kwenye eneo hilo?
Bodi tuna majukumu mengi. Tunasimamia, kama alivyosema afisa mwenzangu hapa, tunasimamia tasnia ya maziwa nchini. Tunasimamia wazalishaji, ambao ni wafugaji, tunasimamia wasindikaji ambao ndio viwanda hivyo, lakini pia kuna mambo ya pembejeo, vifaa vya kuhifadhia maziwa vinavyoingia nchini.
Ndio.
Lazima ni jukumu letu sisi kusimamia vifaa vinavyoingia nchini. Lakini maziwa pia yanatoka nje ya nchi. Kama kuna mtu anataka kuexport maziwa, sisi ndio tunahusika na kuissue vibali vya export.
Ndio.
Ili maziwa yatoke Kenya aje Tanzania, yatoke Uganda aje Tanzania, lazima kuna vibali maalum. Kwa importation permit zinatolewa na Bodi ya Maziwa Tanzania. Lakini si hivyo tu, kuna mafunzo.
Mm. Mm.
Hawa wafugaji wanahitaji mafunzo.
Mm.
Hawa wasindikaji wanahitaji mafunzo ya usindikaji.
Mm.
Sawa eh? Kwa hiyo ndio maana bodi si tumejitambulisha kama maafisa uzalishaji.
Ndio.
Tunahusika na wanaofanya uzalishaji. Lakini kuna maafisa usindikaji wako bodi ya maziwa.
Okay.
Umeona eh? Wanasimamia usindikaji, wanatoa elimu ya usindikaji. Alafu tuna maafisa uzalishaji, wasindikaji na wakaguzi.
Kaguzi
Kwa hiyo ubora wa bidhaa zetu za maziwa ambazo ziko madukani, kuna maafisa wetu wanaofanya ukaguzi kuangalia je, yana ubora unaotakiwa, yameingizwa kwa utaratibu ambao bodi tunautambua, na tukikuta sivyo tunachukua hatua.
Mm. Mm-hmm. Okay.
Kwa hiyo tuna majukumu mengi kwa ufupi, ndugu mtangazaji.
Mnatumiaje TEHAMA kwenye hilo la kusimamia hao wazalishaji?
Ndugu mtangazaji, ni kweli kuna wakati tulikuwa tuna changamoto sana ya usajili. Maana hawa wadau wote niliokuambia, wazalishaji, wasindikaji, waagizaji, lazima wasajiliwe tuwatambue. Sasa tunashukuru tumepata mfumo unaitwa MIMIS, Mifugo Integrated Management System. Ni mfumo tunaotumia kuwasajili hawa wadau wetu wote.
Mm.
Kwa hiyo tunakuwa na database ya pamoja, ni mfumo mpya ambao umeanza kutumika na tunashukuru mpaka takwimu za jana tulikuwa tunakaribia entities 400 na kitu zimeshasajiliwa. Sijaangalia takwimu ya 468, sijaangalia takwimu ya leo.
468.
Kwa hiyo tangu umeanza hauna hata mwezi mmoja tangu zinduliwe, lakini wadau wetu wamejisajili kwenye mfumo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni rahisi sana, kunakuwa na namba zao za simu, tunakuwa na tax namba zao, TIN namba zao. Kwa hiyo ni rahisi sana kuwafuatilia na kuwapa huduma zinazostahili.
Na mmejiandaaje sasa, kwa sababu tunafahamu mabadiliko ya teknolojia sasa hivi na watu wanaachana na habari za makaratasi wanaingia kwenye mfumo. Mmejiandaje kukabiliana na changamoto zozote ambazo zitajitokeza za kiteknolojia?
Ni kweli teknolojia inapotanuka inakuja na changamoto zake. Sisi kama bodi tunashukuru wizara imeweka mfumo ambao uko vizuri sana, na jukumu letu sasa hivi kubwa tunalolifanya ni elimu. Tunatoa elimu watu waweze kujisajili. Tunakutana nao kwenye vikundi, tunaonyesha namna ya kujisajili ili waweze kuwa kwenye mifumo yetu.
Ya labda kwa kuongezea pia, kwa sasa hivi hatujapata changamoto sana kwa sababu mfumo ni mpya kama unavyosema. Na kwa kuwa tunao maafisa TEHAMA, uzuri serikali imeajiri maafisa TEHAMA wa kutosha, bodi pia tunao maafisa TEHAMA. Kwa hiyo kama kuna changamoto zote za kiteknolojia zitajitokeza, nafikiri tutakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kuzitatua. Lakini sasa hivi tunaona mfumo uko vizuri, kwa sababu kabla ya kuanza tulifanyia majaribio kwa muda fulani tukaona uko vizuri sana. Kwa hiyo kwa hilo tunakiri uko vizuri. Ila changamoto kama zitajitokeza tutazitatua. Na changamoto ambayo tunaitegemea sana labda ni mfumo kujamu, kwa sababu kama unavyojua inawezekana ikatokea wadau wengi kwa pamoja wakajisajili. Kwa hiyo kama hiyo itajitokeza, tunao maafisa TEHAMA watashughulikia. Lakini sasa hivi tuna sisi wa Tanzania wote ambao wanajishughulisha kwenye na biashara ya maziwa katika mnyororo wa thamani Waingie kwenye tovuti ya wizara, wanaweza hata ukachukua simu janja yao wakaandika mimis.go.tz ikaja, au wakaandika mimis.mifugo itakuja link pale, wataingia mfumo utawapa maelekezo namna ya kujisajili, sababu upo kwa Kiswahili kwa bahati nzuri, kwa hiyo unaelewa kitu vizuri, wajisajili kule. Kama na bahati nzuri mfumo pia umetoa una sehemu ya kuainisha changamoto. Kwa hiyo kama utapata changamoto yoyote wakati wa kutumia mfumo, basi waandike komenti zao, tutaziona, tutazifanyia kazi. Yeah.
Sawa, muda wetu unatutupa mkono, tuna dakika chache sana kuhitimisha.
Okay.
Natoa nafasi kwa mmoja mmoja kwa dakika chache, kila mmoja kuzungumza chochote ambacho anadhani ni muhimu sana na hajakisema. Naanza kwako.
Sasa labda mimi nitumie muda huu mchache kwa sio Watanzania, jamani, tunywe maziwa. Tunywe maziwa. Sasa hizi maziwa tunayo ya kutosha nchi hii, kila kona nchi ukienda utakuta maziwa. Lakini wakati tunakunywa maziwa tujitahidi sana kutumia maziwa yaliyosindikwa. Tuache tabia za kunywa maziwa ambayo yanauzwa mitaani. Kuna baadhi ya wafanyabiashara sasa kuna wimbi kubwa wanachukua maziwa wanapakia kwenye chupa za plastiki ambazo zimetumika, wanauza barabarani. Jamani, na wasio Tanzania tusinywe maziwa yale. Bodi ya maziwa tunapiga vita kwanza ni kinyume na sheria, na tunatumia nguvu kubwa sana kutoa elimu kwa wafanyabiashara wale waachane zile tabia. Lazima maziwa yanahitaji sehemu maalum ya kuuzia, lakini yao yamepitia kwenye vituo vya kusanyia maziwa ili yao yahakikiwe ubora wake kabla ya kunywa. Kwa hiyo mlaji wa mwisho utathibitisha tu kama maziwa yao na kunywa ni bora tu endapo maziwa yale yamesindikwa na kufungashwa. Kwa hiyo tuelekee huko, na sisi kama serikali tunahamasisha hilo. Mlaji ukijijengea tabia ya kunywa maziwa yaliyosindikwa ambayo yamefungashwa dukani, automatically wale wauza maziwa holela wataisha, kwa sababu watakosa wateja. Lakini tukiwaendekeza, basi tutakuwa tunajenga tabia ambayo kimsingi ina madhara mengi sana kiafya. Kwa hiyo ndo rai yangu, na niwasie Tanzania tunywe maziwa kwa wingi. Maziwa ni biashara, maziwa ni afya, maziwa ni pesa. Asante sana.
Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, tunashukuru kwanza kwa mwaliko huu. Mimi naomba nizungumze jambo moja hasa linalowagusa nyie watu wa habari. Nyie watu wa habari ni wadau wetu muhimu sana. Sisi kama bodi imeanzishwa tangu mwaka 2004, lakini hatujaweza kujitanua nchi nzima. Sasa hivi ndo tumeweza kidogo kuanzisha kanda, tuna kanda Mbeya, tuna kanda kaskazini na Manga kule. Kwa hiyo watu wa habari nyinyi ni wadau wetu muhimu sana, mtusaidie kuitangaza bodi na majukumu yake ili tuweze kuwafikia wadau wote nchi nzima, tuwe nao kwenye mifumo, lakini pia tuweze kuwahudumia. Ndo rai yangu kwenu watu wa habari.
Asante sana, natakia kila la heri.
Asante.
Mtazamaji, tulikuwa na Israeli Mwingira pamoja na Rajilani Hilal, hao wote wanatoka bodi ya maziwa. Tutapata mapumziko mafupi, tutarejea hapa na tukirudi basi tutakuja kufahamu dondoo za michezo.
Tumerejea tena hapa mtazamaji, kuelekea kufahamishwa ya kimichezo ambayo yametokea huko, yanayoendelea, na tayari tuko na mwana michezo wetu hapa Mindi Joseph. Habari za asubuhi.
Mimi niko poa, mbona unatabasamu?
Nimefurahi tu. Karibu sana.
Asante. Tuelekee dimbani kuangazia ya kimichezo. Ni kwamba kuelekea mechi ya siku ya Jumamosi kati ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars na Somalia, viingilio pia vya mchezo huo vimetajwa, ambapo kwa upande wa VIP itakuwa ni shilingi 5,000 na mzunguko pia wakiweka shilingi 3,000. Mambo yako hivyo. Na wakati huo kuna taarifa ambayo inahusisha winga wa Tanzania Simon Msuva amekamilisha pia mipango ya kuelekea pale kunako timu ya daraja la pili nchini Saudi Arabia, na wengi pia wakawa wanahoji kwamba imekuwaje ameshindwa kuelekea kunako timu ya Yanga, kaelekea kunako timu ya ligi daraja la pili Saudi Arabia, anaenda kupotea.
Unajua wakati mwingine unaweza mtazamo wake upo kwenye kucheza nje ya Tanzania. Hicho tu. Kwa hata kama angepata daraja la 4, yani yeye anataka kucheza nje ya Tanzania. Sasa ukiwa na msimamo huo, so ukiwa na mtazamo huo, ikitokea kweli kama ilivyotokea ligi daraja la pili, amekubali ameenda kucheza.
Ndio mtazamo wake zaidi kabisa. Ngoja sisi tumtakie kila la heri huko aendako pia. Na kunako taarifa nyingine ni kwamba katibu mkuu wa shirikisho la ngumi Tanzania Lukelo Willilo amechaguliwa kuwa mjumbe katika bodi ya wakurugenzi wa shirikisho la ngumi Afrika katika uchaguzi ambao umefanyika pale umefanyika tarehe 16 na anakuwa Mtanzania wa pili. Tunafahamu pia kwamba ilikuwa ni mwaka 1990 ambapo kuna mjumbe mmoja pia alifanikiwa kuteuliwa, alikuwa ni Bwana Tarimo. Kwa hiyo huyu anakuwa ni mjumbe wa pili. Tuelekee kunako medani ya kimataifa ambapo taarifa kubwa hasa inahusisha meneja wa Manchester United Erik ten Hag amesema wachezaji wake wana kazi kubwa kwelikweli ya kuhakikisha kwamba wanatimiza malengo wakiwa uwanjani, ambapo katika michezo ya kirafiki ambayo wamecheza wamefanikiwa kushinda, na mchezo mwingine wakifanikiwa kushinda ilikuwa ni siku ya jana dhidi ya Crystal Palace wakishinda bao 3-1. Yeye anasema kwamba kiwango chao bado kabisa, licha ya kwamba kapata ushindi katika michezo ambayo amecheza.
Mitatu.
Yes, kiufupi katika michezo ni hayo.
Asante sana na tunakutakia siku njema.
Mimi niwatakia asubuhi njema.
Shukrani sana mtazamaji, tumefika tamati kwa siku ya leo. Kesho tena tutakuwepo hapa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu Lucas Godwin Kitambi. Tumeungana na Mindi Joseph hapa kutufahamisha ya kimichezo. Uwe na siku njema na kila la heri, lakini endelea kutazama Dodoma TV.